Hapa najua zinaendelea vizuri, kituo cha afya kinaenda vizuri. Hakuna kituo cha afya hapa. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa wilaya njoo hapa. Hakuna kituo cha afya hapa. Haya, mkurugenzi, eleza kwa nini hapa hakuna kituo cha afya?
Mheshimiwa Rais, naitwa Peter Chuka Nambunga, kaimu mkurugenzi wa Mkuranga. Mkurugenzi ameenda kwenye semina ya uchaguzi. Kwa kusema ukweli kwamba kituo cha afya hapa tupo na tunaendelea kujenga, tunashukuru serikali yako imetusaidia, tumepata milioni 200 na sisi wenyewe tumeongezea milioni 200 na bado kinaendelea.
Kinajengwa wapi?
Hospitalini.
Jamani, tusikilizane basi ndugu zangu. Kwa hiyo kituo cha afya kinajengwa cha milioni 400.
Yes.
Kiko wapi?
Kiko hospitali kuu ya Mkuranga.
Hebu njoo, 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 njoo baba. Hebu mpe maiki huyu. Nenda pale maiki baba. Hebu eleza.
Naitwa Hamisi Shabani Mwalami na Solokondo Mareka Oyoyo, mkazi wa Mkuranga, mzaliwa wa Mkuranga. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Rais ungeenda kutizama kwanza hayo mazingira hapo Mkuranga kituoni. Na nina kero nyingi sana Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi stendi kama unavyoiona, terminal pale tunapigwa matope. Nani kule soko linazidi tu utandabui, watu hawataki kwenda, na mkuu wa wilaya analijua hilo, afisa biashara analijua hilo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba twende tu kidogo kaangalia yale mazingira pale. Nakuomba lakini Mheshimiwa Rais, manake tunaamuna wewe.
Kwa hiyo hakuna jengo linalojengwa pale. Limefikia stage gani hilo jengo?
Mheshimiwa Rais, ile jengo tumeshapaua, bado kuweka madirisha na kufanya finishing.
Limeanza lini kujengwa?
Lina miezi kama 4.
Kuna majengo mangapi yanayojengwa?
Ni jengo moja ambalo kila kitu kimecommodate humo ndani.
Jengo moja shilingi milioni 400.
Bado haijaisha.
Mbunge.
Milioni 200 zimeshatolewa, bado zingine tunaendelea.
Mbunge, hebu niambie, jengo moja shilingi milioni 400.
Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya Mkuranga ina matatizo ya miundombinu. Mheshimiwa Rais, hospitali ya wilaya Mkuranga wakati tunaanza wilaya mwaka 95 ilikuwa ni zahanati ya kijiji cha Mkwalia tulioirithi kutoka katika wilaya ya Kisarawe. Mheshimiwa Rais, miundombinu ya pale Mkuranga ni kweli iko chini sana, ndio maana nilikuomba na ukanipatia kiasi cha shilingi milioni 200 kwa lengo la kuanza kuimarisha hospitali yetu ya Mkuranga. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi ukatupa na milioni 200 nyingine kujenga kituo kipya cha afya katika eneo la Vikindu hapo mbele utakapokwenda. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi halmashauri ya wilaya ya Mkuranga baada ya kuona ile milioni 200 tuliyoipata kutoka serikali kuu haitoshelezi, tukaongeza milioni 200 nyingine kwa ajili ya kujenga lile jengo litakalochukua. Hilo ni jengo la wazazi na wala sio kituo cha afya kama ambavyo alisema mkurugenzi mtendaji. Wananchi wote wa Mkuranga wanajua tunajenga jengo la wazazi, kwa sababu jengo letu la wazazi tuliokuwa nalo ni finyu. Hili la sasa tunalolijenga litachukua zaidi ya wakina mama 100 kwa wakati mmoja. Ni jengo kubwa la kisasa, lakini ni ukweli usiopingika na tumeandika na tumeomba mara kadha. Asante.
Aro Jafo. Ujambo. Umeshawahi kufika Mkuranga? Nakuuliza, umeshawahi kufika Mkuranga?
Nimefika mara kadhaa kushughulikia matatizo ya Mkuranga, especially hospitali ya wilaya na vituo vya afya.
Sasa niko Mkuranga hapa mimi. Kuna matatizo makubwa mengi ya hospitali. Zimetolewa milioni 400 lakini hakuna ambacho kimefanyika. Jengo ni moja. Uko wapi sasa hivi? Nataka kesho uje hapa Mkuranga. Umenielewa? Kesho uje Mkuranga ushughulikie swala la kituo cha afya.
Ucheki hizo milioni 400 zimetumikaje,
Sawa Mheshimiwa.
alafu niambie wapi kuna mapungufu na wapi zimeliwa na ni nani aliyekula, ili kusudi niweze kushughulikia hili swala. Umenielewa waziri?
Nimesikia Mheshimiwa Rais.
Kesho saa ngapi utafika? Saa ngapi hapa?
Sawa sawa Mheshimiwa Rais.
Saa ngapi utafika hapa Mkuranga?
Kesho baada ya swala hili tu nakuja moja kwa moja.
Baada ya swala ya Idi saa ngapi?
Swala hili inaisha saa 3 asubuhi.
Saa 3. Basi saa 4 uwe hapa.
Asante.
Jamani, naomba mumsubiri waziri wa TAMISEMI Jafo. Kesho saa 4 saa 5 atakuja hapa. Mkuu wa wilaya mpokee, na ninyi wote muwepo, na wewe mbunge uliyekuwa mbunge, na wewe mkurugenzi. Alafu ataenda kule, nitamtuma na mainjinia wakacheki kama hela limeliwa. Mkuranga oye!